Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
So mzee, umesema keja, kupata keja ilikuwa aje kwanza wewe? Keja yako ya kwanza.
Keja yangu ya kwanza nimeishi kama in Buende sana.
Mhm. Inabwende ni kuishi na mtu.
In Buende ni kuishi na mtu, of which ni kama wewe
Sasa keja yangu ni kuhost.
Si ni host, unanikombolesha karoom.
Ah, sasa niko na two bedroom.
Hujai kuwa in Buende wewe?
Na siwezi, manze, nashukuru Mungu sijai kuwa kwa hiyo juu siwezi tamani kuishi kwa mtu na siwezi tamani kuishi na mtu. In that, in that way.
The same thing, it was not my wish, but nilijipataga kwa hiyo situation is one of the most difficult time kuishi kuwa in Buende is not easy, but hivyo ndio watu wengi wana mapepa wanaishi.
Ina manze ndo nasema nashukuru Mungu. Si rahisi. Msee anakutreat, msee juu anajua nyumba ni yake, hauna otherwise anafanya tu mavitu shagala bagala.
No, ina depend. Some people are very lucky. Unaweza pata inbuende mwenye aishi, unaweza pata inbuende mwenye aishi kwa hiyo nyumba, ama upate, inategemea. Some people are very lucky. Mtu kama Octopizzo walipataga madha mwingine walikaga kwa hiyo hao karibu miaka 3 mpaka huo mama akaolewa, ndio
Okay. Akamwambia.
wakati ni kwa hao wengine wakahama after aliolewa hiyo nyumba, yeah.
Mhm. Mhm. Okay.
So mimi niliishi kwa after hiyo nilipata kabedsitter, ikakuwa ni under hand sasa.
Okay. Underhand ni mtu amepatiwa, alafu ana rent, aishi hapo, anakurentisha.
Yeah, anakurentisha, unajua.
Alikuwa anakurentisha the same amount yenye analipa ama alikuwa anakukulia?
Mi naweza fikiria alikuwa akinirentisha the same amount.
Okay.
Hata kama alikuwa akikula kitu thao ama soo 5, of which mi nilifeel is okay, iko tu sawa.
Yeah, iko sawa, anakufanyia favor unajua.
So niliishi hapo kwake for a while, but niligongewa mlango mara mbili. The reason ya kugongewa mlango ni eti mi nampatia ganji lakini yeye halipi.
Yeah. Ah, blood clot.
So nasikia mlango imegongwa tititi, niaje, naletewa barua, naambiwa ujue hujalipa hii nyumba hii mwezi na nini na nini na nini. Namwambia niko zile za na mimi nimekuwa nikipatia na nyumba, lakini hao wanafikiria nyumba ni mimi.
Ni yako.
So ndo napigia huyu msee, ananiambia ah, kidogo anafika kidogo, ndo tena nika nini tena.
Same.
Dakika ya mwisho nikaona hapa itabidi niondokee.
Utalala nje.
Ndo job yetu ikahama, ikakuja hizi upande za Uplands Bro, of which huku ni, yeah, kukuja huko.
Okay.
So nilikuwa nikiishi bado hapo, so nilikuwa nikitafuta hao.
Okay.
Luckily kuna app ingine ya hao, watu job walispread hizo nini, hizo news, kupata hao huko ni rahisi.
Hiyo ndio ulikuwa unasema Hopecube.
Within 3 months nikapata hao, kwa sababu nilikuwa nikiplan tena kurudi kwa Inbuende, ninaona wa hiyo kitu ilikuwa inikula stress, yani hata nikitafuta nyumba naona ati ni Inbuende z.
Ah, hii mzee. Haiwezi. Haiwezi.
So ndo nikaingia kwa hiyo nini ya home queue, price yao, after 3 months, after 3 months nikapata hao.
Laini. Ulipa how much?
Nyumba zao ziko expensive, but ilikuwa ni bure.
Ulipa how much kwa hiyo laini? Aha.
Hiyo ilikuwa ni sare.
Okay.
Nyumba zao zilikuwa ziko kulingana pale kwa naishi, unachukua tena basi, so nika distant, si mbali sana, unaweza kutoka hapo mpaka kwa train station ni around, kutembea ni 25 to 30 minutes depending how fast you are walking,
Okay. Kutoka kwa keja hadi kwa shit.
depending, ama hata 15, lakini technically nakupatia dakika mbao.
25 minutes mzee. 20 minutes.
So ndio nikapoa hapo, ikakuwa ninataka hao bigi, ndio nikaregister kwa app ingine. Unajua uzuri job pale watu wanapatianaga information, so kwa hiyo nikaregister app ingine.
Yeah, wanachana, okay. Hiyo app inaitwaje? Ni ile ya Falahus ama?
Si Falahus, hiyo app ni Uplands Bro.
Okay.
Uplands Bro Commune. So but hiyo app kitu funny ni eti zile hao ninataka si hizo nilikuwa nikipata.
Okay.
Kila siku nikipata, hey, kila kitu nimequalify, but kila siku nilikuwa napata unfortunately hujawahi.
Hujawahi. Na shida ilikuwa?
Hakuna shida, ni eti zile vitu nilikuwa nimeupdate kama income yangu ya mwaka, zile vitu wanataka kuona ilikuwa iko sawa.
Okay.
So hesabu walikuwa wakipiga, wewe you are able kulipa nyumba expensive kuliko hii. Tukikupatia hii nyumba is very cheap for wewe. Yani hii nyumba ni kama Hizo kuupdate hizo vitu ni kama kuonyeshana uwezo wako, unajua, kujianika.
Au unaona ni kama kuna mtu mwingine maybe amekaa kwa hiyo laini more time than you na ako interested pia na hiyo nyumba.
Unajua inaweza kuwa ndio reason, but why vile nilichukua hii expensive, I was the only one mwenye nilienda hiyo visning.
So
Alafu kulingana na vile walibehave wenyewe walikuwa desperate ya mtu apate
Visning ni house viewing.
House viewing. Umenotice hapa hivi tuna mix Kiswahili na nini, Kiswidi na Kizungu, sijui.
Ni juu mi kizungu yangu by the way imelost tangu niongee tu Kiswidi, unapata kizungu yangu mavitu tu zimepotea. Haina noma, tuendelee nayo.
So ndio
Nitatry kuweka ma translate nikiedit.
nikarudi, I really wanted that house. So nikapiga hesabu zangu nikaona hapa nikisema ni kufuata, kuna malaini mingi za hao na kuna ile sasa kila mtu wako na hao zao ziko bei affordable, ni fair. Nikaona kila nyumba yenye ninataka na price iko fiti, nikienda kuchukua inakuwa ni unfortunately. Nikapiga hesabu nikaona nitaishi hivo zii. So nikaamua tu kama mbaya mbaya, nikachukua tu hiyo nini expensive.
Chukua hiyo. Na hiyo unakanja mapinga.
Nikiangalia expenses zote saa hizi inanifikisha 13, alafu 13 thao, alafu uzuri hapo hakuna parking, parking ni sare.
Parking nini? Na parking ni sare. Uko na bahati mzee.
Parking ni sare, lakini saa hiyo of late nimeanza kuona changes kwa sababu madinga zinakuja hapo mingi sana.
Kibao. So mnaanza kupigania parking.
What is happening ni eti Waswidi wameanza kuhepa, unajua ni area iko na kavila, Waswidi wameanza kuuza hizo mavila, so ma foreigners ni wanachukua hizo nyumba, na ma foreigners wakichukua nyumba unapata nyumba moja iko na dinga kama tano. So that is what happens with parking za bure. So sahi kupata parking, lakini kuna parking spaces mingi sana za bure, even if utatembea like 5 minutes.
Yeah, ka distance.
Siko ready kulipa parking for now.
Hey. Mzee, parking ni gold. Ka uko na gari, parking ni gold. Ngoja tu watafunga wakaza waanze kuweka betala 20 kronor 20 crowns for 24 hours.
Na ninafikiria huko ndo tunapitia.
Ngoja tu itafika wataanza kuona ha, so watu ni wengi. Okay, wacha tukaze hapa ni mahali tunaweza kulia. Na venye umesema hata mi venye nilikuwa naishi keja, mi nilipata keja yangu ya kwanza ilikuwa ka bed sitter. Lakini hata si mi nilipata, ni mama alipata kwanza.
Ulipataje? Mulipataje?
Tulikuwa kwa laini, kuna laini mtu anajiregister inaitwa Bostadsförmedlingen. So hapo ndo unaenda, hapo ndo manyumba zote almost 90% ya manyumba za Stockholm.
Mumekuwa alikuwa kwa line for how long?
Yes, hiyo sasa hiyo alikuwa kwa laini kama 3 years, lakini hizo manyumba ni manyumba za teenager, zinaitwa teenage housing.
Hizo kupata ni rahisi. Zilikuwa ni doo ngapi?
Teenage housing kupata ni rahisi, ilikuwa thao tano.
Ama student.
Yeah, ilikuwa thao tano. Si ni kale ka bedsitter ka Rockstar.
Thao tano ilikuwa hiyo nyumba ilikuwa worth hiyo price kwa sababu yeah, ilikuwa kubwa hata kuliko ile nilikuwa nikiishi, si ndio?
Alafu walikuwa wameigawanyisha poa, iko mali ya kustudy, mali ya kitanda fiti.
But for how long?
So yeye alikuwa kwa unapatiwa contract ya 4 years. Sasa hiyo ndo shida.
4 years.
Na wewe in 4 years unafaa kuwa umetafuta ujanja.
Uko umepata hao wengine.
Uko umepata hao wengine. So unapiga hesabu, amekaa kwa line 3 years, na ngoje 4 years, hiyo ni 7 years. Ndio by the time amehama, alikuwa amepata keja. So si time yenye tulikuwa tunahama, tukitoka huko. Sasa mahali tukahamia hii keja, nilikuwa nimekaa kwa line almost 6 to 7 years kwa laini. But nilichukua hii keja juu kutoka 33 square meters to 71 square meters mzee.
Big difference.
Ni difference kubwa. Nilikuwa natoka bedroom na kuja jikoni, niko like bado niko kwa nyumba same.
Alafu umeona hiyo tofauti ya hata mimi nimezoea kuishi kwa bed sitter ni hapa na hapa.
Tofauti.
Sasa ukinini unapiga kona sijui unaenda wapi.
Manze uko like shit, niko na nguo ya kesho ushachungulia. Ah, nimeshaanika ziko pale. Manze ilikuwa difference kubwa, but hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ndogo kuishi watu wawili. Kwa sababu
Mimi niliona hiyo nyumba ya iko tu sawa.
hamwezi ishi watu wawili kwa hiyo bed sitter.
Iko sawa. Zaidi ya watu wawili ndo mwezi ishi.
Mnaweza, lakini una mimi mtu kama mimi saa 8 usiku nikiamua ni kupika chipo.
But are you normal? Mbona upike chipo saa 8 usiku?
Sijui.
Okay, ni ngumu.
Niko na cravings.
By the way, unaona hizo area, kuna jamaa mwingine nilikuwa nikipiga naye job, best yangu.
Za kishada.
Sasa ni Mwafgani. Alikuwa amekombolesha best yake, anaishi kwa bed sitter. Amekombolesha best yake washare cost. Hiyo ni thao 5, tuseme ni thao 6. Sasa si walikuwa wakikanja na nusu nusu, thao 3 thao 3.
Nusu nusu.
Both of them are my friends, ni watu wa friendly. So huyu mmoja siku moja nikapatana na yeye, akaanza kuniambia ni aje, nyumba yako inatoshanaje? Nikamwambia nyumba yangu ni Nikamwambia size ya hiyo hao.
Unacheki na record pale.
Kumwambia hiyo size hiyo hao, akaniambia si unikombolesha. Nikamuuliza ni aje, si unaishi na huyu? Akaniambia huyu tunaishi kwa bed sitter, alafu masaa yetu ingiani. Saa ile mimi nimetokea job, yeye amelala anaamka ama saa ile yeye ametokea, yani kuna hizo manini.
Mapema.
Sasa juu yeye ndio mwenye nyumba alikuwa anatuma dharau tu ingine na zenye zikuwa zikinini. So huyu aliamkaga tu siku moja akamwambia ni aje, anahama. Hiyo kitu ikakatia huyo mtu mwenye haona akwa ni mabeste, lakini situation ndio nikasema kuishi na mtu ni ngumu, sio rahisi.
Na si rahisi.
Because no matter, alafu sahii ukae ukijua nyumba za sahii, modern apartment, you are lucky to get separate kitchen.
Yenye iko divided, sasa ni ma open plan. Hizo nachukia hizo ma open plan.
Nyumba kama yangu ni open kitchen, so I imagine ati nikuwe niko forced kulipisha mtu ama kukombolesha mtu kama in boende. Man, akipika una watch TV kila kitu, hata yeye mwenyewe hata feel comfortable.
Bas. Sasa hiyo ndio kitu yenye inafanya nashukuru Mungu sijai kuwa na sipangi kurentisha, hata kaa nikiangukia keja ya 5 bedroom, hata heri nieke moja closet, ingine nieke studio, ingine nifanyie nini, kwa sababu nataka nikiamka asubuhi niko ndesendese, naweza tu naweza tu ingia toi.
Mzee, unajua nilikuja kuelewa is not their wish kukombolesha hiyo, tuseme uko kwa nyumba iko na two bedroom, nisikize, ni situation inafanyaga.
Zi ni situation.
Unapiga hesabu, this room I'm paying for this a certain amount ya hii nyumba, hii room iko tu hivo.
Yeah, chukua nyumba ndogo.
Vitu ni expensive, expenses nini zimepanda, unapata wacha nikomboleshe hii room.
Ndio nasema mimi nikichukua hiyo keja, siwezi chukua hiyo keja nikijua sitaweza kuilipia.
Mara mingi unapataga mtu alichukua akiwa na family, they end up divorcing, wana divorce. So mtu anakuwa kila mtu ameseparate, ama unapata mtu amechukua nyumba kubwa, mtu huyo amegrow, ameenda kivyake na ameanza life yake, uko na an extra room.
Unamaanisha hivyo.
What do you do with that? Most of the time uko job, zile time uko home ni limited. What do you do?
Ninaenda kwa
Uko juu single life hapa Sweden, Ulaya iko very high, sindio?
Ni kweli.
What do you do?
Ninaenda kwa kampuni yenye niko sahii, tuseme si yetu inaitwa Victoria Hem. Nenda nawaambia ni aje, nataka kubadilisha nyumba, kama kuna mtu ako interested. Kama mimi venye sahii niko nilienda kwao nikawaambia natafuta nyumba kubwa. Tumepata new member of the family, sasa tunataka kupata at least two bedroom.
Kuhama.
Na the same way nikaambia kama kuna mtu anataka kubadilisha kutoka 3 bedroom 4 bedroom, anataka kudowngrade because mtoto amekuwa mkubwa amehama, pia hiyo ni option, tuna switch makeja. But kila mtu ako kwa situation yake. Sitaki kusema you ufai kusema you never say never, inaweza happen, lakini ndio nifike hiyo point nitakuwa nimejaribu every way possible nisiishi na mtu.
Hata mimi niko na wewe kwa sababu si ati kwa ubaya, unless as a guest, unless mgeni ninajua huwa anakaa siku mbili tatu ama mwezi arudi aende, but nichukue stranger tukuje kuishi na yeye sijui nini nini, sitaki kumkatia starehe zake, sitaki kumwekea masheria necessary, but hivyo ndio life iko hapa.
Si kwa ubaya, si kwa ubaya ati kuja ukae wiki moja ujitoe permanent. Exactly. Bas. Sasa wewe una imagine umekaa mwenyewe, umesema ako wera, si ndio? Umekaa akupate mezani una watch movie. Huu utabaki tu ukiwa ukiendelea movie na ni TV yake. So unazima hata kama hataki kuwatch. Na ulikuwa unataka kuwatch. Sasa hiyo ndo kenye inanifanya ninaona ugumu both ways, both mimi kumsumbua na yeye kunisumbua. Mi nataka nikitoka wera Nimechoka, nataka tu nishike hiyo pad nicheze FIFA for like 1 hour 30 minutes, nifunge si.
Mzee, nakumbuka nikiishi kwa nyumba ingine ya Mkongo. Huo Mkongo alikuwa na kakijana kadogo. Alikuwa na watu hiyo time nikiishi huko alikuwa na watu watatu, wawili wakubwa na kamoja kadogo.
Tatu.
Alafu akona ka boyfriend ka kijana, of which huo mama alidivorce. And the reason of divorce, nikiangalia, unajua kuna vile unaweza angalia situation ujue ni nini. Huo mother alikuwa akifanya job, ka divorce. So yeye akidivorce, unajua kuna zile ganji watoi ni wa mama, kuna zile do anapewa. Okay? Alafu maybe na hiyo single mama kuna pesa ina nini, unajua kuna hizo hesabu wanapigaga.
Anapewa kando. Yeah, kuna hizo madogo.
Alafu akachukua kakijana kadogo. So mimi kama inebuende, hiyo kitu ilifanyaga niseme, manzee, I will not wish this
kwa mtu mwingine.
Kwa familia yangu. Sitaki hii lifestyle. You know why?
Kuachana.
Hiyo nyumba ilikuwa ni bedroom ngapi? Tatu. So ule kijana alikuwa supposed kulala kwa hiyo room yangu, he ended up sleeping sitting room.
Shit. So jamaa unajua amekukachia.
Anaenda na kamattress, analala kwa sitting room. Anikatii kwa sababu madhe yake ndio amemweleza ni aje financially siko fiti, vitu kama hizo unapata. So itabidi hii nyumba tuikomboleshe.
Tumerentisha.
So nakumbuka kuna time huo mtoi hakukua na sijui alikuwa ameenda wapi. Sasa mi nimeboeka hiyo time, rada yangu ni mbaya, rada chafu. Nimekaa rada chafu, hata sijaiona news for I don't know for how long. Na hiyo TV iko na manini nini nini.
Yeah, matakataka zote.
Si nikaona hakuna mtu sitting room, nikaenda kukaa hapo nione CNN.
Sonda.
Niliona mtu anachungulia kwa dirisha, ndo nikakumbuka, nikajua, oh, walikuja kuchungulia hivyo, walifikiria nina watch Nopo.
Wanaanza kuchunguza.
Unajua kuna machannel za manopo, uko nazo?
Asina.
Kwa sababu hujanunua hizo channels.
Zikuwa. Ah, Nopo siku hizi Nopo tu ni hata ukiangalia tu hivi simu tu Nopo ishatokea.
Ukigoogle. Unajua pale hizo nini za Nopo zilianzaga? Vile hizo ziliintroduciwa kwa makanal.
Makanal.
Sweden, 1921, there was a lot of Swedish that migrated to USA. Unajua USA na Waswidi wengi sana.
Wengi sana.
And kama 1921
Chill hapo, yani kupiga story nilichapwa na colleague, kuna msee alikuwa amesafiri hiyo 1921 1900s huko. Alikuwa anaitwa Joel something, sikumbuki jina yake poa. Tumpatie Joel Fredrickson. But sikumbuki jina yake poa. So relative wake after hizo miaka zote last year alirudi ndo aone huyu jamaa niko na relatives wa gani based na lineage ya tuseme maybe alikuwa guka yake, guka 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 yake.
1921, alirudi juzi, ni juzi ya lini?
Ni mtoi alirudi, mtoi wa hiyo lineage ya huyo baba.
Aha, akakuja kutrace nini?
Anakuja kutrace Roots zake.
Roots zake.
Na huyo mtoi anaitwa the same name na mwenye alienda. Sasa mwenye alienda alienda, na huyu sasa anarudi, na yeye anarudi kukaa.
Huko ni possible, US huko ni US, alichoka na US.
Unaona, ni possible, yeah. Alichoka, but Unaona sasa ule alienda na huyu sasa anarudisha.
Lakini citizen wa US. Amerudi.
Anarudisha hiyo lineage.
Lakini ako na citizenship bado ya US.
Of course.
But still ni rahisi kwa sababu ni Mswidi.
Ni easy. Ako na hiyo
So hapo inaingia dual citizenship ama hapo kunaendaje?
direct babako as long as mzazi moja ni Mswidi, uko na right ya kuwa Swidi.
Lakini sasa unasema ni ile generation ili migrate nini?
But still sasa huyu alizaliwa na Swedish father, huyu anazaliwa tena na Swedish, wanarudi wanapata makaratasi tena wana Swedish, hivyo hivyo hivyo, si ati wana nini nini yao.
Okay, bado ni Mswidi. So So hiyo 1921 there was a lot of Swedish that migrated to USA.
Migration.
The reason behind, kwa sababu kulikuwa na ukame hapa. What kind of nikisema ukame najua watu wanashindwa ni aje kusnow nini nini, hakuna kitu ilikuwa ikimea hiyo time, bado hizo mambo za maimport hazikukua. So Waswidi wengi wakadecide wale walikuwa wako fit financially, they migrated to the US.
US.
Ukiangalia more than kwa history ni more than a million Swedish people migrated to the America.
Million.
Na ukiangalia hiyo 1921, ukiangalia population ya Sweden ilikuwa chini sana kweli. So Gava ikakuwa iko very worried na vile wa nini watu wametoka.
Yeah, ni kweli. Watu wanatoka.
So ndio wakaintroduce barnbidrag, waka encourage barnbidrag iliintroduciwa ku encourage Waswidi Wazaane.
Watu kuwazae. Barnbidrag inamaanisha child support.
Child support.
Na ni government inawapatia.
And then still hiyo bado ikuwa ikimotivate Waswidi kuzaana. Wakasetia Ngwati.
Ngwati. Mbao.
Nopo.
Sasa walikuwa na nyonga ama sasa hiyo ilikuwa inasaidia aje?
So sasa si unajua ukiona porno, unajua walami si kama wewe, ukiona ngodha imeanikwa hiyo ni noma.
Wanasema nini? Kuna saa ingine wakiona ma wrists na mkono ya mdemu wana mbao kwa sababu ni akiona tu kauso kwa wale wenye hujifunika hadi macho, akiona tu cheeks, jamaa na mbao mbaya.
So there is a lot of Swedish who migrated to USA.
USA.
So hapa hii system iko hapa, it is a system that was created way before.
Si kitu mpya, si kitu ya kukaa, ni kitu imekuwa.
Si kitu mpya, ni kitu imekuwa na kila system ilicreatiwa for a reason.
A reason.
And the reason why we unazaa unapata benefits za mtoto, hizo barnbidrag, is because of this and this. And this shows why it is very important serikali kuwa na pesa, kwa sababu if it was a broke government, Sweden ingekuwa wapi saa hii?
Na ingekuwa imesonga.
Ingekuwa imesonga.
Na ingekuwa imesonga, na sahii hao ni among, unajua Sweden iko ranked top 3 happiest countries.
Top one Finland.
Top one, number one Finland, yeah.
And do you know that Finland was colonized by Sweden before Russia took over?
Before.
Before Russia took over, Sweden was nini, Finland ilicoloniziwa na nini?
Was a colony of Sweden. Na sina rada.
And majority of foreigners hapa, hata si unajua nilistuka, hata si wa Somalia ama wa Iraq ama Waturuki, ni Wafini.
Ni Wafini wengi, hadi ni wengi mzee.
And Finland na consider, Sweden na consider Finland as their small brothers. So relationship yao iko fiti Na kitu funny ni eti we kikaumana Kenya unaweza enda kufightia Kenya.
Iko tight mbaya. We sahii venye iko siwezi. We hukucheki story ya NATO, Finland ili nini? Finland ilisema hatuingii NATO kama Sweden haitakuwa approved.
Ndio.
Yeah, kulikuwa na talks, walikuwa wanasema Sweden hii, huyu jamaa akisema. Ndio maana hiyo iliingia ya kwanza, alafu Sweden. Walisema kama Sweden haingii hata si hatuingii. But venye umesema kupigania nchi, siwezi enda kupigania nchi.
Okay, the reason behind is there is a lot of Finland huku. Mtu amezaliwa Finland, hata hajaikanyaga Finland, lakini once amefikisha 18 kuna hiyo lazima uende ukatrain usoja Finland.
Uone.
And wale Wafini wako huku mpaka wale wako na passport za Finland. Something funny. Hata kama alizaliwa hapa, unapata mtoto lazima akuwe na nini ya Finland.
Wako hapa kitabu ya nyumbani. Hiyo ni
And then kila boy anazaliwa, hata kama anazaliwa hapa Sweden, lazima aende kutrain army ya nini.
Army akiwa kijana.
So kuna kijana tunafanya naye job, anasema yeye ni Mfinland. Like yeye anasema yeye ni Mfinland even though hajaienda huko, hajui nini yote ya Finland, lakini yeye ni Finland.
Anasema yeye ni Mfini.
In case of anything kiumane nini nini, anaenda kupigania Finland na ako proud of his country.
Mjamaa ako proud, ako proud ya nchi yake.
But Finland hakuna hizo opportunity mingi kama hapa Sweden.
Kweli. Juu wanatumia euros. Nchi zote wanatumia euros, sidhani kuna opportunities kibao.
Ujero opportunities ziko Ujero si kama hapa mzee.
Ni kibao.
Hey, huko kuna makazi mingi, si kama hapa.
So tuhamie Ujero, lakini watu walipwi fiti kama hapa.
Difference ni tofauti, yani iko tu same. Ukiangalia euro nayo iko juu kuliko krona.
Hapa euro. Of course, lakini unapata msee anakanjua kama nilikuwa natafuta job ya logistics. Nikawapigia, nikatuma ma CV, nika inquire, hiyo ilikuwa Spain lakini. Wakaniambia starting salary itakuwa €1800.
Of which hiyo ni 18,000.
Hiyo ni 18K.
And can you survive with 1800 euros?
Unaweza survive na €18,000. Food Spain ni cheap sana. But
For how long? Hao nini nini kila kitu.
hao nini nini, alafu unajua hapa sasa unaweza chapa mboka mbili, unajua lugha na vitu kama hizo. Okay, ilikuwa English speaking company but still unaanza kupiga hizo ma expense za Hii pesa iko really worth it kuanza kung'ang'ana na lugha huko, alafu tena kuanza kung'ang'ana na maisha mpya huko? Like, 18,000 haiko worth kumove nchi ingine kusumbuana nao. Inabidi tu umebaki.
If you were to relocate, unaweza enda nchi gani?
Spain.
Why Spain?
The Canary Islands. Yani ni place tumekuwa Canary Islands karibu zote, mi na mama.
Lakini we mama wa kwako anaongea Kispanish, kwa hivyo ni rahisi kwake.
Tenerife. Anaongea Kispanish. So ni rahisi kwake na pia mi ninaweza jifunza, si ati lugha ni shida kushika. So Spain, Canary Islands ndio nchi tumekuwa tukitafuta sana sana, Tenerife ama Gran Canaria. Tumekuwa tukiangalia hata jobs, tumekuwa tukitafuta majob opportunities. Pia hapa niko na Indeed, inaitwa Indeed, app ya Indeed, nimeweka notification kila logistics jobs inawekwa lazima nikuwe notified, kwa sababu hiyo ndio kitu. Kuna mashule za Kiswidi huko pia. So unaregister tu mtoto kwa hiyo chuo, so inakuwa the same system kama ya huku, wanafunzwa the same plan yenye iko, yeah, the same curriculum iko huko ni the same iko huko, the same payment ni sare, yani ni ya Kiswidi, but kuipata tena si rahisi.
Curriculum. Okay, that is how
But mi venye nilipata keja, process venye ilienda hii keja sasa, nilibidi nimetuma payslip zangu za 3 months. Kwanza requirement ilikuwa hufai kuwa na deni, ama kama uko na deni haifai kuwa related na rent, na deni ati umeshindwa kulipa marent.
Hufai kuwa na deni.
Alafu unafaa kuwa na salary per year, unafaa kuwa na salary ya a certain amount. Alafu nyumba mzima mkishapata mshahara yote per month, unafaa kuwa na a certain amount kwa account yenye imebaki after umelipa rent. So hizo ndo vitu wanaangalia kwa payslip. So unatuma payslip yako, alafu pia wakaniambia, "Wewe unaishi na nani?" Nikaambia ni Inebwende, juu sasa nilikuwa ninaishi na mama. So contract ilikuwa kwa jina yake. Tuma namba yake.
Reference.
Reference. Huyu ghasia venye alikuwa anaishi huko.
Lucky, lucky you were. Unajua hata mimi reference wangu lakini babu aliza.
Hii ghasia alikuwa anasumbua, alikuwa analipa rent venye inahitajika, nini, vitu kama hizo. Ah, ako sawa, asumbui, nini nini nini. Bas, after kwa hiyo wanakuuliza ulienda kuona nyumba, juu wanakutumianga. So kuna zingine ni compulsory, kuna zingine si compulsory. Kama ni compulsory, wanakuuliza ulienda kuona nyumba. Usually kuna kuanga na mtu kwa mlango mwenye anachukua ID yako, anaangalia, okay, ni wewe uko kwa list. Unaangalia nyumba venye iko, unakagua mavitu nini, wanakupigia, wanakuuliza, nyumba uliona, utaichukua venye iko ama kuna kitu uliona inafaa kubadilishwa? Naambia iko sawa, wanakutumia contract.
By the way, unajua hiyo ni kitu ya maana sana kwa sababu mimi last time niliangalia nyumba, nikapata, okay, sikuwakisha taa ya kitchen, so nilikuja kunotice baadaye ilikuwa imeungua.
Baadaye after ushaingia. Shit.
But sikuwa nikihitaji kwa sababu nilikuwa nikitumia hii light ya nini, so nikaona hata siku nini.
Ah, zile za haina haja.
So nikihama nikawambia hii taa ilikuwa hivi.
Nilikuwa hivyo.
You don't care.
Wakwambia Ah, ungesema.
Unalipa. Lakini sikuwaambia before. Dirisha zilikuwa na nini zingine of which si mimi nilikuwa nimeweka. I had to make sure I fix them.
Walikwambia pia lazima watajuaje si wewe?
So They don't care.
Ah, Mi venye niliingia nilipiga mapicha kila kitu.
Hukusema. Hukusema. Sasa hiyo ndio kitu nilinotice na hii nyumba ingine nilihama.
Day one.
Alafu before hapo kwa reference, so hapo kwa reference naonaga inakuwaga so unnecessary. Why? What if wewe ni in Buende, alafu unaishi na mtu ataki uhame?
Beef. Yeah, anaweza kuharibia.
Akuharibie kwa sababu hataki uhame, alafu akufukuze.
So shida ni So ni wewe kama unajua mumetokana na beef, unajua huyu jamaa ni mtiaji, unaweza andika tu namba ya mtu yoyote.
It is so unnecessary. Apigiwe muongee.
Apigiwe, muongee.
Ya, unacheza kama si mi niliambiaga Okto hivyo akaogopa.
Unaona, difference, niweke namba yako.
Niliambiaga Okto ni aje hivi na hivi na hivi na siamini huyu mtu kama atanini. Okto akaniambia, we andika tu, haezi kuchomea. Okto aliogopa.
Mi mafans wangapi nimesaidia, naambia difference, si nikuweke kama reference, kuna job nimetafuta hapa, watakupigia. Na mimi namuuliza ni nini umewaambia, ABCD. Sana sana wanatumanga email, wanakuambia jibu hizi answer. Sometimes wanapiganga, "Hey, you ring from Napiga kutoka nini nini, huyu jamaa ako aje? Oh, naambia ako sawa, tumefanya kazi na yeye nini nini nini.
Kismat ni tu huo jamaa hakunichomea, so nafeel hiyo ni so unnecessary.
Kama hamna shida na yeye. Ni so unnecessary, inaweza haribia watu, but pia inawasaidia. Una imagine umesumbuana na huyu jamaa hapa, tuseme umekuwa tu ukicheza ngoma 24/7, wanakupea warning, wanakupea warning, haulipi rent, haulipi rent ama nini, alafu ukifika siku wewe unapeleka mashida kwa sasa kwa
Majirani. Na je, unajua hizo na je kama ile time Okto alikuwa akiishi kwa hiyo hao, nilikwambia waliishi miaka kama 3 ama 4 bila kusumbuliwa na huo mother, eh? Jirani wao alikuwa Mwarabu na huo jirani alikuwa racist. Alikuwa akisema watu wanacheza ngoma, wanapiga makelele, watu wenyewe hata washindagi kwa nyumba, lakini alikuwa amewachukia kwa sababu ni watu weusi Na situation kama hizo.
Weusi.
Lakini uzuri commune ilifuatilia, ikaona huu mama ndiye alikuwa akona shida.
Nani aoni kundule. Na kuna shida. Sasa ndio nakuanga kama huu neighbor wetu hapa pia ni mtiaji. Si upitana kama express hizo hizo ma SGR Mombasa.
Ni Mswidi ama ni
Nairobi, ni Mswidi. Salamu ana salamu. Siku moja nilimsalimia, unajua ile si wa Kenya, si hatunanga. So tumepatana na yeye, nikamwambia, "Hey, hi hi." Akaignore. Tangu hiyo siku na mimi nikasema, "Okay. Sawa, kama hutaki kusalimika, mi niko sawa, mi niko sawa, lakini we ni jirani. Jirani ni mtu mnafaa mkuwe mnaelewana, kwa sababu unaweza amka saa 8 usiku, mimi niko na gari, yeye ana gari. Okay, ambulance inaweza fanya kazi, maybe simu imekufa or something, anahitaji tu usaidizi kutoka kwa jirani. Unanipata? Siwezi kosa kumsaidia, but ile service atapata kutoka kwangu si same kama venye mse tunasalimiana, "Hey, good morning." Hey, mkiwa mko kwa lift mkiteremka chini pamoja, "Hey, mko salama, umecheki ile game ama unanipata?"
Lakini manze hata nafikiria foreigners wako vile tuko vile Waswidi, Mswidi hata kama anaweza kuwa anapenda maforeigners, ni wachache sana wako social.
Na ni ngumu. Summertime ndo wako social, winter wako.
Unaweza ona, mimi kuna area nilikaaga, unaona pale nilikuwa nikiishigi, yani hiyo unapata ukiishi area iko na Waswidi wengi, hata ujui jirani yako.
Ni kweli.
Wako tu ndani.
Hawaonekani, wako indoors. Ukiona huyu jamaa anaishi hapa, anaishi hapa.
Wako indoors.
So mtu ukipata contract, unasoma contract, una sign, unapatiwa date ya kuhama. Alafu kwa contract inaonyesha before utoke unafaa kupatiana 3 months notice.
Notice.
Na unataka kuhama, alafu unapata venye nimesema uko kwa laini, si ati unaamua kesho nitahama. So ukitaka keja lazima uingie kwa hii laini, utafute makeja ziko free, alafu uone watu wenye wameapply.
Unapewa specific day.
So hiyo inakuanga ule mwenye ako na time refu sana kwa line ndo anakuwa wa kwanza.
Mi na best yangu alipiga tenje akasema ni aje, sijui vile aliongea na huyo nini, nataka hiyo nyumba, na akapewa.
Ina depend.
Hapa chini ya maji kuna hiyo
Ilikuwa Bostadsförmedlingen. Ah, pia hiyo ilikuwa riba kwa news.
Kuna hiyo kuna hiyo urazi.
How mahandläggare wanakuchuja, wanasema, "Ah, kuna kitu kwa document ilimiss," wanakuchuja, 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 wanakuchuja.
Nishaichujwa hivyo, but nashukuru hiyo nyumba ilikuwa ni Jakobsberg, ilikuwa expensive. Hata afadhali hivyo walinichuja.
Kila kitu ina happen na reason.
Yeah. Alinigeuzia nikasema ni sawa. Ilikuwa ni miti 10 hapo Jakobsberg.
Shit, hizo masiku miti 10.
Alafu kuna hii situation ya kuhama, unajua huwezi hama kama wewe sasa uko under contract. Kuna, unajua kama mi nikihama hiyo hao ingine, nikiingia hii hao ingine, nililipa nyumba mbili.
Of course, so uko na 3 months notice.
Niko na 3 months in advance notice. Nimepeana notice, alafu ile time nafaa niingie huku haziambatani, so I was forced kulipa nyumba mbili hiyo mwezi ya mwisho.
Yeah, exactly. Inakuanga hivyo. Hata sisi tulipata nyumba moja supu, walai, bedroom 4. Alafu bedroom, master bedroom ilikuwa na ka walk-in closet. Like it was 13,500. Kuhama ilikuwa next month. So inamaanisha nikipeana hii notice ya 3 months, alafu unajua process, hauwezi nini nyumba kabla uko sure utapata. Juu wanaweza kufanya ile Exactly.
Utapata. Huwezi patiana notice before.
Usaini ile contract.
Lakini kama sasa uko Victoria Home, Victoria Hema, hawezi kuangalia hiyo time ya nini?
Uambie, Ah, no. Ndio nilienda kwa kuongea nao nikaambia, please, kama kuna mtu anarudisha nyumba yake before muiweke, si munipatie alafu muweke yangu juu ya mneti. Kaniambia, by the way, hiyo ni idea mzuri. Ilikuwa kadem, tutaona, nitakwambia.
Mimi nilipiga simu nikasema niaje, nataka kuhama. Kuna nyumba ninaona iko empty. Hii nyumba ni ile size ninataka, naweza ichukua? Akasema zi, ni uachilie hii utafute hii, ukipata sawa.
Maumbo.
Sasa hiyo ndio shida ingine. Wanasema det funkar inte, so haifanyi kazi hivyo, lazima uende kwa line, ujieke kwa line. Lakini mi nikaambia instead, before mtu afanye hivyo, simu ni ama mni connect na huyo mtu to switch officially. Alafu ile siku yeye anahama, mi niingie huko.
Nilikuwa hata mi nilikuwa na hiyo idea kwa best yangu, lakini best yangu tunafanya naye job ni kadem. Ah, akasema yeye ajui, alirudisha.
Hiyo sasa ndio kitu ingine unashangaa na watu. Kama unaweza saidia, unasaidia.
But Hebu wale watu wanatuwatch na wako hizi nchi za diaspora watuambie what it takes to get an apartment ama house huko, ama lazima ununue mortgage, nini, vitu kama hizo.
Kupata keja ni rahisi, ni ngumu.
Tuambieni zile process zinaendaga, kwa sababu hapa si kama Kenya. Naweza amuka tu niangalie, nishakalia deposit, nimeona pale fulani, unaenda house hunting.
Keja, manyumba, unaenda unaongea na anaitwa aje, caretaker. Kuna empty ya kuja.
Caretaker. Kuja unampiga zake za macho.
Za macho, unaingilia chini.
Usiku unabumburusha vitu zako kama umeondokea. Hakuna kitu kama hiyo hapa, that will never happen. Na kuna time
Before usign contract lazima uwaonyeshe hii nimequit hao kubali kupatia ile. Sasa juu wanakupigia, juu hata mi wanakuambianga usirudishe ile mpaka tufike final stage, tutakwambia sasa tumefika final stage, kila kitu ni green, sasa unaweza.
Nchi imepangwa kupangwa. Alafu unajua ni Europe yote iko hivyo. Okay.
Of course.
I think hizi ni western, hizi pande za west na north.
Most of them iko, lakini historia ya laini, historia ya laini inafanya makeja zinakuwa expensive juu watu wako desperate. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kuna keja ingine hapa chini 19K for bedroom.
Mzee, hivyo ndo nyumba zinatoka sahii. Mi mwenyewe ninaangaliaga nyumba sahii ninasema asante, hii nyumba ninaishi ni cheap.
Yeah? Manze, shit, unaiangalia uko like what the hell, 19K.
Hii nyumba ninaishi ni cheap. But hebu niambie ni nini unapenda na hizi house za huku Sweden?
Ah, house za huku Sweden zinakuja na home appliances ama white appliances, kama inakuja na meko, electric meko oven, inakuja na dishwasher. Unapata kuna keja inakuja na washing machine na dryer.
Yangu iko na washing machine, dryer, of which ni expensive kwangu.
Na inakuja na washing machine na dryer. Kuna zinakuja na fridge, unapata zingine hata ni madouble door.
Fridge yangu ni double door.
Fridge yako ni double, yeah, exactly.
Inategemea na size. Hata ukichukua nyumba kubwa nini inakuja na fridge double door.
Na ikiharibika ni wewe tu ni kuwapigia, we ni aje fridge yako, fridge Kuna hapana, kuna vitu zingine kama hizi appliances, unajua ni vitu za wear and tear.
Wana replace. Lakini ukiharibu sana uone ni vile watakulipisha.
Kama wakikuja, kitu ya kwanza ufanyanga ukituma, unawapigia, fridge yangu haifanyi kazi. Wanatuma mtu, wanaangalia, wanavuta fridge, wanaangalia, okay, shida inaweza kuwa nini, mbona haifanyi kazi. Kama ni tuseme ni kitu inaweza badilishwa on the spot, wanaibadilisha na wanairudisha.
Wanaibadilisha.
So hapo ndo watajua, ah, we hii waya inakaa imekatwa na makasi.
Mimi pale naishi ni wakora. Unajua wako tuambie hiyo freezer haifanyi kazi.
Okay.
So niliingia kidogo nasikia kuna mtu kwa nyumba. Nikasema kwa nini? Ati tuko hapa na freezer tunataka kupandisha. Nikauliza mimi sijasema freezer imeharibika, ati tunajua.
So ilikuwa
Nikauliza rada ni gani sasa, expenses zitakuwa ni zangu ama? Wakaniambia hapana.
Nazi. Nakwambia bismillah,
Nikasema Romania. Kwa sababu ninaogopa hizi factory za huku sana. Anytime unaweza stukia umechapwa na nini.
Sasa hiyo ndio kitu inanibamba na hiyo ndio idea nikiweza pata mukuchu naweza weka mtaani.
Mtaani we have a long way to go mzee.
Ah,
By the time tufike huko we need to fix the system from
kama ni kuhama jikoni unapata kishimo pale poof, mahali unafaa kuweka meko.
fix the system from the bottom. But hebu tuambieni nyinyi watu mko huko diaspora, US, Canada, nyumba za huko kama kupata keja ni aje, zinakuja na nini, conditions za nyumba ni gani?
Kupata keja ni rahisi, ni kuhama tu.
Kama hapo huwezi cheza loud music after 10, and hata huwezi cheza loud music uko scared
Music after saa 4. Yeah, juu kuna ukicheza loud music upate jirani mwenye ni mpoa.
anytime, hujui jirani yako ni nani.
Kama si tu jirani wetu hapa chini alikuwa jirani mpoa sana, juu saa si venye tuliingia tuko na mtoi, so ilikuwa inafika maidha tu ni ngoma yani, unanipata? So ye either alikuwa na siku ya kwanza aliknock na mop tuf, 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 tuf. Lakini ilikuwa
Nyinyi ndio mlikuwa mkipiga ngoma?
lakini ilikuwa 9:58.
Eh, ulikuwa unabumburusha.
Lakini hii ufa yangu inapiga like, ni venye hizi manyumba za kitambo isolation yake si fiti kama ya mtaani, kama yenyu mpya yani.
Isolation yao, hii ni nyumba imejengwa 1960 ikakuwa renovated 2020.
Hizi ni nyumba za 1960 na vile ziko fiti.
1960 mzee. Imagine venye zimestand, zimenyonji, ni venye zilipigwa ma renovation. So akanipigia du du du, tukapatana kwa lift nikishuka na yeye akaingia. Sasa mi naishi fourth floor, third floor yeye alikuwa amefinya lift, tukapatana, kaambia, "Oh, ni wewe ndio unaishi chini yetu? Ah, ulifanya poa sana kugonga, tuka reduce. Ndio hii namba yangu. Ile siku kuna kelele, wetu nitumie text, punguza. Otherwise ingekuwa mtiaji, wana hao call namba fulani inaitwa HUR.
Lakini mtu huonewa kwanza, lakini sasa kujipata kwa hizo nini pia ni noma.
Wakipigia HUR hakuna warning. Ni jirani wako anafaa kitu ya kwanza kuja kuambia ni aje boss, upunguze volume. Ukose kupunguza ndo anapigia HUR. Sana sana hao HUR ukipata ni msee mpoa ameshika hiyo simu, anaweza kuambia umeongea na yeye. Kama ni saa 8 usiku unaweza sema mi naogopa kupanda juu saa hii ni saa 8 usiku, siwezi enda kuongea na yeye. Niko na mtoto kwa nyumba, siwezi toka kwa nyumba. Ama unapata okay, tunatuma mtu, wanatuma gari, wanakuja direct.
Vact.
Yeah, security wanakuja direct. Punguza volume. Hiyo tu inakucost 1800 shillings.
Bote.
Wanakutumia faktura. Yeah.
Damn, nakumbuka kuna time before nihame, kuna jirani yangu mmoja, oh, unasema kwa unatambua nini yangu? We, sound yangu hakuna kazi.
Yake ni
Kuna jamaa alikuwa hapo chini, sijui ni Mswidi ama nini.
Yake ni Anatetemesha ghorofa mzima.
Unafikiri hata si Mswidi, alafu alikuwa single, ni budabuda, anapenda sound, anatambua sound.
Amebeba.
Mi nakwambia huyo jamaa, hey! Alafu ilikuwa ni Friday, niko job saa 2. Ni Friday, sijui saa 6. Yeye anajua ni weekend.
Alafu ni weekendi.
Ooh, for the first time nilienda nikambisha, nikamwambia ni sawa tafadhali.
Akitafadhali.
Uzuri nikibisha, jirani pia alikuwa amefungua mlango pia alikuwa, tukapatana hapo.
Hata yeye atakubisha.
Tukamwambia tafadhali we zima tu ufa.
Sikiza ngoma bila bass.
We sikiza ngoma, sikiza bila bass. Punguza sauti hiyo time. Tangu hiyo siku kidogo akachange, lakini na yeye during the day we
Anawabumburusha. Hata mwezi sikia TV yenyu.
hiyo sound wachana nayo. Meanwhile, subscribe, share, comment. Hebu tuambieni vile hizo nyumba vile ziko.
Manze tuambieni venye situation yenyu huku majuu na manyumba housing venye zimekuwa. Si rahisi na si ngumu kwa yako venye umesema miezi 3 ushapata. So ina depend.
How hard is it or how easy is it to get a house?
But they inakuanga kismat. Pata keja mimi nasemanga ni kismat. Juu unapata umetafuta umetafuta baadaye unaangukia tu kimoja unasema zile zingine.
Hakuna mambo na kismat.
Kismat sometimes. Kama hii ilikuwa like, share, subscribe.
Like, share, subscribe.